Shukrani, tumepata wasaa tena katika kuleta somo hili lingine leo, na leo tupo na mti huu mnaoona hapa. Huu mti unaitwa mwingajini, kwa lugha nyingine tunaita mkongajore. Mti huu mnaoona mbele yenu ni mti ambao unatibu mambo mengi sana. Kwanza unaingia katika mafusho ya majini, pili inakuja kuingia katika mikosi, pili inaingia katika magonjwa ya UTI, pia inakuja kuingia kwenye matatizo ya mibaraa, mvuto, pia inakuja kuleta dawa kubwa sana ikichanganyika na miti mingine, ninamtibu mtu mwenye kisukari hata alikuwa amezidiwa yupo hoi. Majani yanatumika kwenye fusho, lakini yanatumika kunywewa, na mizizi inatumika kunywa, pia inatumika kuogewa. Huu ndiyo mwingajini, ni mti ambao nauleta kwenu wapenzi wangu ambao mnafuatilia masomo yangu na mada zangu. Lakini kumbuka, utapofika YouTube, utaponiandika Haridi Kapilima na ukaangalia video vyangu, usisahau kusubscribe ili uweze kupata matukio kaza ya kaza ambayo nayaleta kwenu, na mniunge mkono na mnisapoti ili niweze kuwaletea mambo mazuri. Pia tunatibu matatizo ya mifupa, tunatibu vidonda vya tumbo, tunatibu kisukari, stroke, tunatibu UTI sugu, tunatibu ugumba, tatizo la kukosa mtoto, kuto kupata mimba, mimba kuharibika, tunatoa majini mahaba, majini yaliyoshindikana, tunazindika nyumba, mchawi akija na nasa, mchawi akija anapigwa. Pia tunatoa dawa za biashara za mvuto, kazi, kusikika na kadhalika. Basi ufike kwetu Gongo la Mboto mwisho wa lami, au upige simu namba 0653868559 au 0682750470. Nashukuru sana, ninawatakieni siku njema na mafanikio mema.